Leo tunataka kufanya interview na dogo Founda TZ. Huyu dogo bwana alienda Wasafi. Wengi hatukujua ilikuwaje kwaje alivyoenda Wasafi, maana ili trend kuwa atasainiwa katika lebo ya Wasafi, lakini ilikuja kuzimwa ghafla, hatukujua nini kilichotokea baada ya hapo. Dogo akarudi kwao akaendelea. Sasa walishindwana nini? Yaani leo tunataka tujue ilikuwaje mpaka akashindwana. Aliwawekea vipengele gani au wao walimwekea vipengele gani mpaka wakashindwana katika kazi pale Wasafi. Hebu tuanze kwanza na tumuhoji, kwa sababu nisiwe msemaji sana nikajitia kama mjuaji, mengi atayasema yeye. Dogo Founda, hebu tuambie ilikuwaje kwaje, labda vipengele gani ambavyo wewe uliwapa Wasafi labda mkashindwana katika hilo mpaka ukarudi nyumbani ukaanza kujiendeleza mwenyewe, hatukuoni tena ukiwa pale Wasafi. Nini kilitokea?
Kiumwa na sina muda wa kujivinjari.
Sawa. Kwa hiyo issue ilikuwa ni hiyo, kwa ukiumwa ukupeleka hospitali, na kingine ilikuwa labda ukipambana unataka ufikie wapi, labda tujue ilikuwa unataka kufikia wapi.
Lengo tu nifike mbali.
Aha. Sasa Founda, kama hivyo ulivyosema, labda unataka ufike mbali, ufike mbali kivipi? Yani unataka vitu gani? Labda wewe kama ulikuwa unahitaji vitu gani labda?
Nataka miliki mipesa, magari, majumba.
Kipengele amiliki magari, pesa, majumba. Hatari. Sawa, hivyo vitu labda huenda labda walishindwa kukupa au waliweza kukupa. Ulivyofika pale uliwakuta watu gani labda, au tabia za watu wa pale ulizionaje? Labda wewe kama msanii mwenzao walikuchukuliaje?
Vile nakesha pambana, wanafiki wananuna.
Yani hivi ndio vitu ambavyo wengi walivikimbia, kumbe kuna wanafiki. Hili nalo tatizo. Du, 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 du. Kuna kitu gani ambacho unataka labda Mwenyezi Mungu wewe akuepushie katika maisha yako, labda utuambie ni kitu gani ambacho unataka labda yeye akuepushie?
Balanu usiniondolee, ninapobisha hodi miaraka mfunguliwe.
Tulisikia kuwa yani tulizisikia sikia habari kuwa wewe umesainiwa na lebo ya Wasafi na Babu Tale alikuchukua kutoka kijijini, alikuleta Wasafi, Mondi alikukubalia, walikusaini kabisa. Vipi, kulikuwa na ukweli ndani yake kuwa labda mlishindwana, kuwa wewe huwezi kuimba, ilikuwaje? Labda ni ana ukweli ndani yake ya maneno?
Au ni wanafiki.
Ambia Dogo Founda anatuambia kwamba yani hao ni wanafiki. Kwa tunaendelea kumhoji